Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya, kwanza nataka kurudishia Mungu shukrani kwa kuwa kwa fursa ingine tena tunarudi nyumbani kucheza na Azam. Of course mechi ya kesho tunacheza nyumbani, tumetoka kucheza ugenini Babati na Fountain Gate. Of course unajua kitu muhimu sana kama kocha, tulikuwa na ile international break, so ilikuwa ni a big challenge kwangu kuwa that wachezaji watatoka katika ile mawazo ya international competition then wa come back to the league because hiyo ndo reality. But of course tulijiintroduce vizuri sana katika mechi letu la ugenini. Sasa hivi pia jitihada ambayo tulifanya kule ugenini ndo matayarisho yetu katika mechi letu la kesho nyumbani dhidi ya Azam. Of course mimi kama coach nafahamu kuwa consistently msimu ambazo zimepita Azam amekuwa kuwa amongst the top 4 teams ambazo zinamaliza katika nafasi bora zaidi katika ligi, na ukiangalia msimu uliopita walimaliza namba 2 na sasa hivi wako katika namba 3, na sisi sasa hivi kama Singida Black Stars tumejiweka katika nafasi bora katika namba 4. So unaelezwa hivi, matayarisho yetu ya mechi ya kesho ni kuwa katika football there is no late in football. There is no lateness in football. Sasa hii ndo mazingira ambayo tumetayarisha nayo timu kwenda mechi ya kesho.
Message for Singida fans.
Yeah, of course kitu muhimu sana ni pia nikichangia zaidi, najua na face Azam, timu ambayo iko organized. Na number 2, naangalia muundo ambavyo wanacheza sasa hivi, one of the aggressive teams kwa league. So sisi tutajaribu kuangalia zile threats ambazo wanazileta na sisi tuko nyumbani tujaribu kuona kama tunaweza insert our dominance ya ile ya kucheza katika home advantage. So nikisema haya katika home advantage, ndio kwa maana naomba wana Singida wote jinsi ambavyo walifanya kuja kule Babati waweze kuja kwa wingi kuweza kupea motisha team, ndio kesho tuweze kujiweka nafasi bora zaidi ya kupata zile point 3, kwa sababu najua dhamira yetu ni kuweza kumaliza katika zile na kujaribu kupush even why not, kwa sababu mshindi hajatangazwa katika ligi. Kwa hivyo as much as tunaweza sukuma zile points zetu tunahitaji, ndio attitude ambayo tunaleta kwa mechi ya kesho.
Ni ugumu kiasi gani kucheza na Azam FC hasa katika uwanja wako wa nyumbani, coach?
Nafikiri inanipea advantage kidogo kwa sababu nacheza nyumbani, najua jiografia ya kiwanja changu, na of course kitu muhimu ni kuwa sasa hivi timu letu pia tumeimarika kulingana na uwezo ama timu ambalo tuna face kwa sasa hivi. Zile malengo yetu kama timu, nafikiria kwa sasa hivi tumecontinue kucement nafasi la 4, lakini kama tulikuwa tumesema tunafaa tumalize katika nafasi la 4 la juu, kitu ambalo tunasema kama Singida Black Stars hakuna timu ambaye amebeba kikombe sasa hivi. Kwa hivyo attitude yetu ni kuwa tunaenda bado kujisukuma zaidi, hatutajiwekea limits katika haya. Ndio kwa maana nasema mechi zote tunazichukua na umuhimu ambao unafaa, si Azam peke yake, no. Mechi zote ambazo ziko mbele zetu tunalipea umuhimu ambao unahitaji, kwa sababu ukiangalia timu zote 16 zimeimarika jinsi ambavyo inahitajika katika ligi letu. Kwa hivyo mimi kama kocha naangalia even beyond Azam. So kitu muhimu ni sisi wenyewe kujaribu kufanya bora zaidi katika mechi zetu zote, na tukuwe na nafasi bora zaidi kwa team ili tuweze kupata point 3. Kama tunaweza lifanya away, kwa nini tusikuwe na good confidence la kulifanya nyumbani?
Kuna majeruhi yote kwenye full house yako?
Ya, kwa sasa hivi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kuwa wachezaji wote wako katika hali bora na wote wana ushindani nzuri katika mazoezi ambayo inanipea motisha kubwa sana kama kocha. So niko na pool kubwa sana ya kuchagua wachezaji. Only mchezaji mmoja ambayo ni Andy, alikuwa na minor knock, lakini of course tuna madaktari wanamfanyia kazi. Tuna hope that kwa information ambayo ndapata later today itanipea influence ya jinsi atakavyo.